Unakuaje kiroho? Cha kwanza, unakuwa kiroho kwa njia ya neno. Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga yatamani maziwa yasiyogushiwa ili kwa hayo mpate kulia wokovu. Maziwa ni neno la Mungu. Soma Isaya 55 mstari wa kwanza.
Kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle, naam njooni mnunue divai na maziwa.
Njooni mnunue divai na maziwa. Maziwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapochukua neno la Mungu, unapojifunza neno, asema mjue sana Mungu yule na amani. Hauwezi kumjua Mungu nje ya neno lake. Na kwa nini? Sikia nikwambie, shetani atapambana juu chini kuhakikisha hausomi neno, sababu anajua ndani ya neno ndiko kumefichwa maisha ya mtu. Sababu mjue sana Mungu yule na amani, ndipo hayo mema atakapokuja. Amani, neema ya Bwana na amani ya Kristo iongezeke. Inaongezekaje? Inaongezeka kwa njia ya neno. Unavyoongeza neno ndani yako, neno linakuja limebeba neema ya Kristo, linakuja limebeba nguvu ya Mungu, linakuja limebeba amani ya kwake. Kwa unapoongeza neno ndani yako, unaongeza amani ya Kristo ndani yako, unaongeza na nini? Na neema ya Kristo ndani yako. Anasema neema ya Kristo iongezeke kwa wingi, na ndani yake nini? Anasema ndani ya hiyo neema kuna nguvu ya kwangu ambayo inakupa mambo ya uzima na utauwa, mambo ya maisha na utauwa. Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 mpaka wa 21. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Ukisoma kuanzia juu, ni habari ambayo Yesu alipanda mlimani, wanaita mlima wa mgeuko, Petro na Yakobo na Yohana, akabadilika sura, mavazi yake akamelemeta, yakawa meupe sana, asiweza kufanya dobi. Petro akasema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Baada ya hapo aliposhuka alikutana na mzee mmoja ameleta mtoto wake aliyekuwa ana kifafa. Wamemwombea kile kwamba anatupwa kwenye moto na kwenye maji, lakini wameomba hakutoka yule pepo wa kifafa. Yesu alimeshuka anawaona, then anawaambia kizazi chenye imani haba. Akamkemea yule pepo akatoka. Baada ya yule pepo kutoka, walivyoondoka wanafunzi wake katika faragha akamuuliza, kwa nini sisi tulishindwa? Ndipo akajibu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ng'oka, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa kilichosababisha akashindwa ilikuwa ni upungufu wa imani yao. Sasa angalia Warumi 10:17 inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ya upungufu wa imani yao ni kwa sababu ya upungufu wa neno lililokuwa ndani yao. Sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa upungufu wa neno ndani yao ndio uliopelekea upungufu wa imani ndani yao. Ndio maana akawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje, ile ni kitu alificha ndani ya fumbo. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ile anaongea swala la mbegu, ambapo ukienda kwenye Mathayo sura 13 anakuambia neno la Mungu ni kama mbegu. Kwa hiyo anachowaambia ni nini? Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kwamba kinachosababisha mshindo kwenye hili jambo ni upungufu wa neno ndani ya mioyo yenu uliopelekea upungufu wa imani ndani yenu. Inawezekanaje jambo la mwilini, mtu anaumwa kabisa, mtu ana kifafa, unaliconnect na neno? Ni kwa sababu ulimwengu wa mwili unarespond kutokea rohoni. Na kwa lugha nyingine anatuambia ni kwamba kama rohoni kwenu hamjakaa sawa, huku mwilini kutaharibika tu. Na marekebisho ya mwilini ni matokeo ya marekebisho ya rohoni. Kwa hiyo msishangae vimewashinda, rudini kwanza rohoni mkakuze kiwango cha neno. Neno linapoongezeka ndani yenu, imani itaongezeka. Imani ikiongezeka, hiki cha mwilini kitaondoka. Ndio maana hapa hakuambia swala la ugonjwa tena, akaambia mtauambia mlima huu, mtauambia mlima huu ondoka uende kule. Mlima huu ondoka uende kule. Anapongea mlima anaongea vitu ambavyo ni vya mwilini vinaonekana. Mlima huu ondoka uende kule. Ila kwanza kabla hujauambia, nenda ukaongeze kiasi cha neno ndani yako. Sababu imani huja kwa kusikia. Kama imani imepungua, uwe na uhakika neno limepungua. Sababu Warumi 10:17 anatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama imani imepungua, neno limepungua. Na angalia, shetani hapambani na imani yako kwanza, anapambana na neno lako kwanza. Sababu shetani ana akili na anajua cha kufanya. Ni sawa sana na mtu ambaye hataki majani ya mti uani kwake, anakata matawi baada ya kung'oa mizizi ya mti ili mti utoke kabisa. Sababu ukikata kesho atatoa mengine. Kwa shetani anajua chanzo cha imani yako ni kiwango cha neno lililomo ndani yako. Kwa nitampiga kwenye neno. Nikimpiga kwenye neno atapoteza imani. Ndio maana Itakupumbaza usione issue kusoma Biblia, usione issue kusikiliza mahubiri mbalimbali, usione issue kuwasikiliza watumishi mbalimbali na kujifunza, usione issue kuhudhuria ibada na kusikiliza mafundisho, usione ni kwamba ni jambo la msingi kumsikiliza mhubiri. Haitakuwa issue kwako. Yaani wewe haitakuwa issue, kwani kwa sababu anajua ukisikiliza imani inajengeka, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Yesu aliwaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini imani huja kwa kusikia. Nasikiliza, maisha ya mtu ya mwilini ni matokeo ya imani yake. Kwa hiyo maisha ya mtu ya mwilini ni matokeo ya neno. Sababu Biblia inasemaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Haishi kwa elimu yake, haishi kwa mazingira ya nchini mwake, haishi kwa mazingira ya mkoa aliyomo, haishi kwa matokeo ya ukoo aliyotoka, anaishi kwa imani yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Anaongea, anaposema kuishi anaongea mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini ya mtu wa kwangu yatategemeana na imani alionayo ndani. Kwa hiyo mwenye haki wangu ataishi kwa neno alilonalo ndani, sababu imani ni matokeo ya neno lililomo ndani ya mtu. Kwa hiyo toa lile neno imani, weka neno la Bwana. Kwa mwenye haki wangu ataishi kwa neno alilonalo. Ndio anasema atauambia mlima huu ondoka uende pale, ukiwa na imani kiasi. Na walimuuliza swali, Bwana, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akaambia okay, hamkuweza sababu ya neno alimo ndani yenu. Mngekuwa na neno la kutosha angetoka. Sio kwamba hakuwa na imani, imani alikuwa nayo. Kwa sababu Mathayo sura ya 10, Biblia inasemaje? Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili wawili. Aliwatuma, aliwaita wanafunzi wake wote, akawatuma wawili wawili waende, akawaambia mkapoze wagonjwa, mkatoe pepo na mkawaambie 1, 2, 3. Kwa walienda wakapoza wagonjwa na wakatoa na pepo. Walivyorudi walimpa Yesu ripoti ya mambo yaliyotokea wakati wametumwa, wa ushindi walioupata. Na Yesu akawaambia msifurahi sababu pepo waliwatii. Kwa hiyo kabla ya Mathayo sura ya 17 tayari walishatoa pepo. Ndio maana kiliwasumbua sana kuona mbona kipindi kile tuliweza, sasa hizi tumeshindwa. Kwa lugha nyingine Yesu anawaambia mmeshindwa kwa sababu hii ni level nyingine, sio sawa na ile niliyowatuma. Kwa hiyo mlivyoenda mkatoa pepo na mkapoza wagonjwa mkadhani kila kitu tumemaliza, mmekuja mkutana na kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ya neno mlilo nalo. Kwa ongezeni kiwango cha neno ndani yenu. Kwa kiwango cha neno, neno linakupa kukua katika kumjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokuja. Sikiliza, maisha ya mtu ana struggle sana, maisha ya kustruggle, tuna struggle kila siku kutafuta mema, ila hayo mema yanakuja kwa kumjua Mungu. Jambo la pili, maombi. Kiwango chako cha ukuaji wa kiroho kinaamua kiwango chako cha utulivu mwilini. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtawaambia mlima huu. Anaunganisha kitu gani? Mkiwa na imani kiasi cha punje, mtauambia mlima huu. Imani ni ya rohoni, mlima ni wa mwilini. Kwa anakwambia hivi, ukiwa na kitu cha rohoni ukakiunganisha na kitu cha mwilini, kitu cha mwilini kitarespondi kwenye kile kitu ambacho cha rohoni kinataka. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu. Kwa lugha nyingine anakuambia hivi, usifesi chochote cha mwilini kabla kwanza haujachukua kitu cha rohoni. Unachukua kitu cha rohoni ndicho unachokipeleka kwenye mwili. Usipochukua kitu cha rohoni ukapeleka kwenye mwili, utafeli. Anasema hivi, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu. Ukiwa maana nini? Una possess, unamiliki, ni cha kwako. Kwa hiyo lazima uhakikishe una kitu fulani cha rohoni, unacho, una uhakika kwamba ninacho, unakiona, unakifeel, unajua ninacho, then kile ndicho unachokipeleka. Kwa hiyo mwilini hapawezi kumzalia mtu kitu ambacho hanacho rohoni. Mkiwa na imani, ukiwa na maki inakuwa ni ya kwako. Ndio maana Petro alimwambia yule kiwete, fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa alichokuwa nacho rohoni ndicho kilichoamua matokeo ya mwilini. Anasema mkiwa na imani mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Maana nini? Cha mwilini hakiitikii, hakimtii mtu kwa jinsi ya mwili, kinamtii kile cha rohoni kilichoko ndani ya mtu husika. Chochote kile cha mwilini ukikifesi kinakuchungulia kwanza, huyu jamaa rohoni ana kitu au yuko mtupu. Mlima hauondoki kwa sababu umeuambia uondoke. Unaondoka kwa sababu kile cha rohoni ndicho kinachouambia uondoke. Kwa hiyo ukitamkia mlima, unaenda zaidi ya sauti yako, unachungulia rohoni, huyu jamaa na nini? Yuko mtupu, haurespondi.
Kwa lugha nyingine Yesu anawaambia hivi, kumbuka hapa walimuuliza swali, kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa huyu pepo? Kwa ni kwamba Yesu alipokuja akakemea ile pepo likamtoka, ni kwamba alipokuwa anakemea ilimchungulia, likamuona huyu jamaa kuna kitu amekuja nacho. Alikuwa ni mtu kama wao, ana miguu miwili kama wao, ana sauti kama wao, ana macho kama wao, ana mikono kama wao. Kwa nyingine anasema kile kitu cha mwilini hakikuogopi wewe, kinaogopa kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo mlima kutoka sio matokeo ya wewe kwenda kwenye ule mlima, ni matokeo ya wewe kupeleka cha rohoni kwenye ule mlima. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Kwa hiyo usipoondoka maana umekudharau. Kwa sababu ni hivi, sio kwamba hujasikia, umesikia. Ukiamuru mlima utoke, sio kwamba hujasikia, umesikia kwamba nimeambiwa nitoke ila sitoki. Kwa sababu huna mamlaka kunitoa, huna uwezo wa kunitoa, huna nguvu ya kunitoa. Kwa hiyo maarifa ya neno la Mungu na maombi yakiwa pamoja yanakupa mamlaka ya mwilini. Kwa hiyo umiliki na utawala wa mtu kwenye mazingira aliyomo umefichwa, uwezo wake ule wa kumiliki na utawala umefichwa kwenye neno la Mungu na kwenye maombi. Sababu kumbuka hapa ameunganisha imani akisema lakini kumbukeni imani peke yake bila kuomba na kufunga havitoki. Kuomba na kufunga lazima kuwepo. Na napoongelea imani weka neno, sababu imani ni matokeo ya neno la Mungu kufunguka kwenye moyo wa mtu. Mathayo 17 mstari 27. Hii Mathayo 17:27, Yesu ameenda mahali na kina Petro na wanafunzi wake. Wamefika pale wakawa wanatoza toza kodi. Yesu akauliza, hivi wanaolipa kodi ni wana au na wageni? Na wanaolipa kodi? Petro akamjibu, akasema, ila kwa sababu hii tusiwakwaze, ngoja na sisi tulipe. Hebu chukua ndoano, nenda baharini, tupa ndoano. Samaki atakayetoka kwanza, fungua kinywani mwake, kuna shilingi, njoo ulipe kodi ya kwangu na kwenu pia. Lakini usisije tukawakwaza, nenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomoni mwake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu alikuwa na mfuko, walikuwa na muhasibu alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti, walikuwa na hazina, walikuwa na akiba. Maana yake ilipofika swala kulipa kodi, hakujigusa kwenye akiba yake, hakujigusa kwenye hazina yake, alitafuta pesa kwa namna anayojua yeye. Mimi nikisomaga kuna maandiko nikisoma nakuwa najitafakari mara mbili mbili. Maana yake ni kwamba kwenye mazingira yoyote yale uliomo, kwenye uhitaji wowote ule uliomo, pesa unayohitaji ya kiwango hicho ipo. Ipo. Usiniulize shekeli, shilingi, hela iliendaje kwenye mdomo wa samaki, hata mimi sijui. Maana yake ni kwamba unapokuwa katika kumjua Mungu, unapokuwa katika maarifa ya Kristo, neno la Mungu linakuja na hekima ya kwake. Hekima ya Mungu ni uwezo wa Mungu wa kukupa jawabu kwenye kila aina ya changamoto. Ukishakuwa na hekima ya kimungu, hakuna shida au hakuna changamoto ambayo inakuwa ni kubwa kwako, haiwezekani. Inapotokea wakati dunia nzima wanakosa solution, wewe ghafla unapata solution. Na kwa lugha nyingine nakwambia hivi, mafanikio ya mtu yamefichwa kwenye hekima ya Mungu ambayo inaoperate kwa mtu. Sababu hekima ya Mungu, hekima yake nini? Ni uwezo wa kujua nini cha kufanya kwa wakati husika na kwenye jambo husika na mahali husika. Kwenye kila changamoto unajibu ndani yake, kwenye kila swali unajibu ndani yake, kwenye kila hitaji unajibu ndani yake. Maana nini? Hakuna uhitaji ambao hauna jibu kwa Mungu, haupo. Ndio maana nasema na Mungu wangu atawajalizeni yote kwa kadri mnavyohitaji, kwa kiwango cha utajiri wake. Biblia inasema hivi, mbingu, anasema hivi, dunia ni mali ya Bwana, nchi na vyote vijazavyo. Kwa kila kitu ni mali ya Bwana. Unapokuwa katika kumjua yeye, umekuwa katika yeye anayemiliki kila kitu. Kwa hashindi kukupa chochote wakati wowote unapohitaji kitu chochote. Kwa hiyo unapokuwa katika kumjua Mungu, unakuwa katika umiliki na utawala wa mazingira ya kwako. Unakuwa katika ukamilifu na utimilifu wa upaji wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Ndio maana kadri unapokuwa katika kumjua Mungu, ndivyo unapokuwa katika maisha. Si nakwambia, ndio maana usishangae sana watumishi wa Mungu kwa nini huwaga wengi wanakuwa ni matajiri. Si nikwambie, tusidanganyane. Mtumishi wa Mungu ambaye hana hela au ambaye hajafanikiwa, angalia na kiwango cha maarifa yake pia ni kidogo. Tuje tu hapo. Angalia maarifa alionayo, kiwango cha maarifa alichonacho ni kidogo. Kwa sababu haiwezekani ukakuwa katika kumjua Mungu Afu na mema yasije, haiwezekani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lile neno sana ndio unamjua Mungu kwa kiwango kipi? Na kumjua Mungu hakupo kwa ajili ya wachungaji peke yao, wala mitume, wala wainjilisti, wala manabii, wala walimu. Ipo kwa kila mtu ambaye ameokoka. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Ndio maana hata kwenye familia, baba anataka kufanya miradi, anaangalia nani wa kumshirikisha, sio kila mtoto. Akimwangalia mwingine anaona huyu mtoto ni waruwaru, huyu mtoto haeleweki, anamwacha. Atamshirikisha yule ambaye anaona huyu ana uelekeo. Na anapotaka kuondoka, kuandika urithi, anaangalia nikimwachia huyu, huyu ni sana mwana mpotevu, ataenda atatapanya zote kwa anasa. Ila nikimwachia huyu, huyu hapa atakaa na atazilinda na atatengeneza na mazingira ya dogo zake. Anaachia pale. Soma Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unasemaje? Inasema mrithi wakati wowote awapo mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Wagalatia 4:1-3 inasema hivi, lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuitwa wana. Mrithi wakati wote hapo mtoto wake ni bwana wa yote, anamiliki kila kitu. Sikia nisome Biblia inasemaje? Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa sisi ni warithi, Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tumefanyika warithi pamoja na nini? Na Kristo. Tumerithi na baraka ya Ibrahim kwa imani. Tumefanyika warithi wa ahadi za Kristo. Tumeahidiwa ahadi, Biblia inasema tumeahidiwa ahadi zilizo kubwa na bora zaidi. Ila tukibaki kwa watoto zinakuwa chini ya mawakili na waangalizi na wasimamizi mpaka utakapofika wakati ulioamriwa na Bwana. Maana nini? Mungu anasubiria wakati wako wa ukuaji. Urithi wakati wowote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Hilo andiko hebu kalifikie mara mbili mbili. Kwa hiyo ukiangaliwa wewe ni bwana wa vyote, ila ni mtumwa. Mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Kwa jinsi Mungu alivyokuweka, amekuweka kuwa bwana wa vyote, ila kwa sababu haujakuwa unakaa kama mtumwa. Maana nini? Kuna mambo ambayo yamewekwa yanasubiri kukua kwako, kwamba ukikua ukafika hapa kuna vitu vinaachiliwa, ukifika hapa kuna vitu vinaachiliwa. Ndio maana kadri unavyokuwa katika kumjua Mungu kuna vitu vinaongezeka kwako. Kwa ukikua katika neno kuna vitu vinaongezeka, ukikua katika maombi kuna vitu vinaongezeka, ukikua katika kusifu na kumwabudu Mungu kuna vitu vinaongezeka. Kwa kadri unavyokuwa kwenye maeneo kuna vitu vinaongezeka. Na sio kama unaviomba, sio kama unapiga magoti unavitafuta, sio kama una struggle unakosa usingizi. No, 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 unalala vizuri, unaendeleza maisha yako kama kawaida, lakini kuna vitu vinafunguka vinakuja vyenyewe.